Na mtazamaji, naye waziri wa ulinzi Aden Duale leo ameonya kuwa serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta iwapo hawatatii amri ya kusalimisha silaha anazodai wanamiliki kinyume cha sheria.
Na Duale akidai kwamba rais mstaafu amekuwa akihusika katika kufadhili maandamano ya kupinga serikali yanayoongozwa na Azimio la Umoja.
Na Msafiri Achieng' Ouma anaarifu huku sasa ikibainika kuwa nyumba tatu zilizolengwa kwenye msako wa silaha ni za wanasiasa.
Ni kizaazaa ambacho kinazidi kuibua maswali. Uvamizi nyumbani kwa mwanawe rais mstaafu Uhuru Kenyatta mtaani Karen jijini Nairobi. Kanda ya video ya kamera za CCTV inaonyesha kuwa ni operesheni iliyoanza mwendo wa saa 8:30 Ijumaa hadi saa 1 usiku ikitekelezwa na maafisa wanaosemekana kuwa ni wa kitengo maalum cha polisi walionuia kufanya msako kutafuta silaha walizodai kuwa zinamilikiwa na familia hiyo kinyume na sheria.
These firearms ought to be returned whoever licensed them. That's now why we are here. Yes.
Maafisa hao walikita kambi katika lango kuu la boma hilo hadi rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipofika pale na mawakili wa familia hiyo.
How many people are licensed to hold weapons in this country? Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us, tell the world. If it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale hii leo ameitaka familia ya rais mstaafu kusalimisha silaha hizo upesi kwa mkuu wa bodi ya kutoa leseni za bunduki nchini Rashid Yakub.
Hata ukilialia huko Karen, ukilia oh, mtoto yangu, mama yangu, hiyo sisi hatujali. The law will catch up with you. Na tafadhali utafute kijana anaitwa Rashid Yakub, ndio mkubwa wa licensing board hapa Kenya. Mrudishe hizo silaha.
Duale aliyezungumza katika hafla moja ya kuchangisha fedha jijini Nairobi, aidha alimwonya rais huyo wa zamani dhidi ya kile anachosema kuwa ni kufadhili upinzani kuihangaisha serikali.
Wewe na familia yako mkiendelea kupatia pesa za funding ya maandamano, wewe ukiweka silaha kinyume na sheria.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameishtumu serikali kwa kuihangaisha familia yake, akishikilia kuwa hawapaswi kuhusishwa na tofauti alizonazo na wapinzani wake wa kisiasa. Uhuru amekanusha madai ya kufadhili upinzani, japo ameshikilia kuwa si hatia kuwa na marafiki wa kisiasa.
The issues that Kenyans are talking about have nothing to do with me. All right? Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah? Now if you say it because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today?
Duale amemtaka Uhuru Kenyatta kuiga watangulizi wake.
Wewe enda polepole. Wewe ulikuwa mtoto ya rais, tukakupatia miaka 10. Mama yako alikuwa first lady, akakuwa tena first lady ya mtoto yake amekuwa rais. Lakini tunataka mama yako, wewe, watoto wako muishi vile mzee Moi na mzee Kibaki waliishi wakati walistaafu.
Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.